Na Ugenya kuhusiana na zoezi la uvunaji mchanga linaloendelea kwenye ufuo wa mto Nzoia. Jamii hizi mbili zinalumbana na kukashifiana kuhusu zoezi hilo ambalo sasa limeanza kuathiri mazingira, mbali na uvunaji huo kuendelezwa hadi kwenye mashamba ya watu binafsi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Faith Bonareri, wakazi wanaopakana na ufuo wa mto Nzoia wanaomba serikali kutuma maafisa wa usalama kusitisha uhasama baina ya jamii hizo mbili kabla ya kuzuka machafuko.
Wakazi wa kijiji cha Rapenji, Alego Magharibi, wana wasiwasi baada ya mashamba yao kuvamiwa na wavunaji wa mchanga kwenye ufuo wa mto Nzoia. Kilio cha wakazi hawa ni kuwa zoezi hilo linazidi kuathiri mkondo wa maji wa mto huo, hali ambayo inachangia uharibifu mkubwa wa mazingira. Ekari 8 zinazopakana na ufuo huo wa mto Nzoia zimeathirika vibaya, wenyeji wakikadiri hasara na kuendelea kukodolea macho baa la njaa baada ya mimea yao kuharibiwa na maji ya mto huo.
Kuanzia 75 mpaka saa hii tulikuwa tunalima tu vizuri, nao watu wakakuja, watu wa Ugenya Kanyalaro wakaanza kuchimba mashamba zetu, wakaanza kuchimba mchanga. Sasa wanachimba na wanaenda nayo wanauza. Mashamba yao inakuja huku kwetu na yetu inaingia kwa maji. Sasa sisi hatuna mahali pa kulima, tunalima sukuma, tulikuwa tunalima miwa. Siku hizi hatulimi sababu shamba yetu imeingia kwa maji river yote.
Licha ya kuripoti hali hiyo kwa maafisa wa usalama, wanasema hawajapata msaada wowote, zoezi hilo la kuvuna mchanga likiendelea kuwa mwiba mchungu kwao. Kufuatia kuchelewa kwa maafisa wa usalama na wale wa mamlaka ya NEMA kukomesha zoezi hilo, kumezuka uhasama baina ya jamii ya Alego na ile ya Ugenya, uhasama ambao wenyeji wanahofia huenda ukaleta machafuko eneo hilo. Wavunaji mchanga hao wakiendeleza zoezi hilo bila kujali, wenyeji wakihoji huenda wanalindwa na viongozi wenye usemi mkubwa serikalini.
Lalamika kwa ajili ya shamba yetu, watu wa Ugenya anaharibu bichi ya Kanyalaro, anaharibu shamba zetu, na mwenye boti hizi anaharibu shamba zetu. Assistant Chief ya Ugenya naitwa Oduor Lubongo, iko na boti yake hapa ya kuja kuchota mchanga, anaenda nayo. Pia ana boti zake anachukua hapa mchanga anapeleka huko na anachimba, anaharibu mashamba zetu. Kajaribu kuongea mwaka ingine alipiga mti yetu mpaka akavunja mkono. Mwaka huu alikata mti yetu na panga hapa. Kesi hiyo bado iko kwa polisi.
Mwito wa wakazi wanaopakana na ufuo wa mto Nzoia ni kwamba serikali itajukumika zaidi na kufika eneo hilo kusitisha uvunaji huo, la sivyo ugomvi baina ya jamii hiyo itashamiri.
Naomba government ama serikali yatusaidie juu hao watu wa Ugenya wanatuumiza juu ya kunini shamba zetu, juu ya kuchimba shamba zetu. Hiyo ndio shida nilikuwa naomba serikali aingilie juu nimeshaenda kwa NEMA mara tatu hapo Siaya na wanisughuliki, huwa anatuambia tu ati tutakuja, tutakuja. Juu hapa kwa nini, hapa kwa mashamba zetu tayari heka 8 imeshaenda kwa maji. Na hii inalingana maboti yenye inatuua ni mtu mkubwa kwa government. Sasa tukijaribu serikali hatusikii.
Faith Bonareri, Look Up TV.